Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dada Mdunguaji, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili tulishia pale ambapo Jacqueline Michael Nyat na mke wake walikuwa ndani ya ukumbi wa Kosovo Hotel, ambapo bwana Alex alikuwa ameandaa tafrija kwa ajili ya kugawa misaada kwa watu wasiojiweza. Lengo la watu hao watatu ilikuwa ni kumtokomezea mbali bwana huyu Alex, kutokana na kutambua nia halisi ya tafrija ile ni kuweza kuteka umakini wa viongozi wa serikali na baadaye kutengeneza kesi ya kuweza kumtia hatiani bwana Michael Nyati bila sababu za msingi. Ndipo hapo Jacqueline na babake wakishirikiana na mama yake waliweza kuweka bastola ndani ya choo, na mwisho kabisa Jacqueline alikuwa ameingia chooni pale na kuweza kuchukua bastola yake na kuiunganisha, lakini wakati huo ilikuwa ikionekana dalili za kuanza kupata uchungu wa kujifungua. Nini kilitokea ndani ya ukumbi ule? Mimi ni Director ON na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na pia imetungwa na kuandikwa na bwana Eddie Gambogo, na unaweza kuwasiliana naye kwa nambari zake za simu 0717 924 403. Hapa ofisini kwetu unawasiliana nasi kupitia 0677 062 012. Karibu tuendelee na sehemu ya pili. Baada ya Jacqueline kupiga simu kwa baba yake, haikuchukua muda mrefu simu ikapokelewa. Kaa tayari, ukimwona anainuka basi atakuwa anakuja chooni. Jacqueline alisikia sauti ya baba yake. Sawa baba, ila tumbo linaniuma sana na pengine uchungu ndio umeanza, aliongea Jacqueline kwa sauti ilionyesha kuwa kweli alikuwa anasikia maumivu. Okay, huyo bwege anakuja. Fanya kazi yako tu hospitali. Baada ya hapo simu ikakatwa. Jacqueline akaiweka simu ndani ya chupi yake kama alivyofanya kwenye magazine, yani vikebe vya risasi. Kisha akaikoka ile bastola yake na kuivilingisha kwenye mfuko aliyokuwa amening'iniza silaha hiyo kutokea jana. Kisha akaikoki bastola yake na kuifungilia kwenye mfuko aliyokuwa amehifadhia silaha hiyo tokea jana. Kisha akatoka mle chooni na kwenda kusimama kwenye mlango mkubwa kutokea nje kabisa ya choo cha wanaume ambao ulikuwa wazi bila kuwajali wanawake wachache waliokuwa mle ndani ya choo wakimalizia haja zao na wengine wakiingia na kutoka. Mara akawaona watu wanne wakiingia upande wa vyoo vya kiume, wakionekana vijana watatu ambao walimlinda bosi wao, ambao waliwazuia na kuwaondoa watu wengine kwenye vile vyoo. Hakuna kuingia ndani ya choo mpaka mheshimiwa atakapotoka. Jacqueline akatabasamu. Tabasamu hilo lilitawala maumivu ya tumbo na kiuno, akijua kuwa windo lake tayari lipo ndani. Hapo Jacqueline alishuhudia mlinzi mmoja kati ya wale watatu akigeuza kibao cha open na kusomeka kuwa out of order, kwamba hakitumiki kwa muda ule. Kisha akaingia ndani ya choo na kujiunga na wenzake kumlinda bosi. Hapo Jacqueline akatabasamu tena huku akihisi maumivu kuongezeka kila dakika. Huko ndani nako akiwa ameshaanza kuamini kuwa hali ilikuwa ni salama ndani ya ukumbi ule, Inspector Johnson alitulia huku akitazama shughuli za utoaji wa msaada. Pia kijana huyu aliendelea kuwasiliana na askari wake waliokuwa wakihakikisha kuwa hakukuwa na dalili yoyote ya uvunjifu wa amani. Pia wakina Busungu ambao walimueleza kuwa bado wanamuoji mzee Masinde, ambapo yeye aliamini kuwa kwa muda ule asingeweza tena kuja kwenye tafrija. Akawaambia kuwa kwa sasa wanaweza kumwacha, na ndio wakati Inspector Johnson alipomwona mzee Alex akiinuka kwa mara ya pili kuelekea chooni, lakini hakujali, akaendelea kutazama ugawaji wa misaada. Japo baada ya dakika chache akamwona yule mzee aliyetoa shilingi milioni 1 akiongoza na mke wake wakielekea kule alikoelekea mzee Alex, na ndio upande ambao mlango mkubwa wa kutokea nje ya ukumbi. Hakujali sana maana watu wengi walishaanza kutoka ukumbini, lakini baada ya dakika kama 5 hivi Inspector Johnson akasikia sauti ya mlio kutoka kwenye simu yake ikiashiria kuingia kwa ujumbe mfupi kwenye simu yake. Akaitoa mfukoni na kufungua ujumbe uliokuwa unatoka kwa mzee Sudi. Upo wapi kijana? Hapo Johnson akashtuka kidogo. Vipi tena? Huyu mzee atakuwa na jambo jipya? Aliwaza Johnson huku anajibu ujumbe na kuutuma kwa mzee Sudi. Nipo Kosovo kwenye tafrija. Vipi, kuna jipya? Hapo haikuchukua muda mrefu ujumbe wake ukajibiwa. Fanya haraka, mfuatilie mzee Alex John. Nimemwona Nyati akimfuatilia kwa nyuma. Hapo Inspector Johnson akainuka haraka sana na kuanza kukimbia haraka sana, akiwakosakosa watu waliozagaa ndani ya ukumbi huu, akibonyeza namba fulani kwenye simu yake. Nifuateni haraka sana huko chooni, aliongea Johnson baada ya simu kupokelewa. Na baada ya hapo wakaonekana vijana watatu wakiinuka kwenye viti vyao na kumkimbilia Inspector Johnson ambaye sasa alikuwa ameshafika karibu na mlango wa kuingilia vyooni ambao ulikuwa wazi. Wakaingia mara moja na kusimama kwenye korido la sehemu hiyo ya vyoo. Hapakuwa na dalili yoyote ya kutokea tukio, ambapo mlango wa upande wa kike ulikuwa wazi na wanawake wakiingia na kutoka chooni, ila ule mlango wa kiume ulikuwa na kibao cha out of order. Inspector Johnson akajaribu kufungua mlango wa choo cha wanaume, ukafunguka, wakaingia ndani. Naam, Inspector Johnson na askari wake macho yao yalishuhudia miili ya watu wanne ikiwa imelala sakafuni pasipo kujali hali ya sakafu yenyewe ambayo kwa sasa ilikuwa imetapakaa damu iliyotokea kwenye matundu madogo ya vichwani mwa watu hawa. Hapana, tuelekee chini haraka sana, aliongea Inspector Johnson huku akitimua mbio kuifuata lifti, akifuatiwa na askari wake huku akipiga simu kwa askari wake waliopo nje ya eneo hilo la jengo la Kosovo. Hakikisheni hatoki mtu yote eneo hili. Piganeni simu, waambieni askari wote wakusanyike hapa haraka sana, aliongea Inspector Johnson wakati wanasubiria lifti ifunguke. Kumbe basi dakika 5 zilizopita Jacqueline Michael Nyati akiwa amebanwa na maumivu ya tumbo na kiuno alifungua haraka sana mlango wa choo cha wanaume na kurudisha haraka sana, kitendo ambacho hakikutegemewa na walinzi wa Bwana Alex ambao walikuwa wanamsubiria bosi wao aliyesimama mbele ya sinki la haja ndogo akikojoa mkojo mrefu ikiwa ni mara ya pili ndani ya dakika 20. Kitu ambacho hawakujua ni kwamba wakati ule Bwana Nyati anawasalimia kwa kuwashika mikono pale mbele, ndio muda ambao alitumia kuweka unga mweupe ndani ya kinywa cha Bwana Alex. Unga huo ni wa tunda la libonga, sijui kwa Kiswahili wanahitaji, akichanganya na unga wa mbegu za msukudume ambao hutumika kama dawa ya presha za kupanda, na tabia yake inasababisha ukojoe mara kwa mara wakati presha inashuka. We Maraya, umefuata ni? Jacqueline hakusubiri yule mlinzi mmoja amalizie kauli yake chafu. Alichoma bastola yake kutoka kwenye ule mfuko aliyokuwa ameuvilingisha, kisha akainua bastola na kumwelekezea huku akiachia risasi moja kwa mtu mmoja mpaka ikafika 4. Tayari wote walikuwa wameenda chini. Hapo Jacqueline akafungua kiwamba cha sauti ya bastola yake na kuivilingisha kwenye mfuko ule ule, kisha akatoka nje ya choo huku maumivu yakizidi kumbana kisawasawa kiasi cha kuanza kujishikilia tumboni maeneo ya chini ya kitofu. Lakini saa ile ile anatoka tu akahisi miguu inagoma kwenda, kama nyonga imekataa kuruhusu miguu kusogea. Wakati huo akahisi kuna mtu anamfuata, akachoma bastola yake ili kumtafuna mtu yule, lakini akashtukia bastola yake ikidakwa kwa haraka sana, kisha akashikwa mkono kwa nguvu kweli kweli. Tulia mwanangu, tuwahi hospitali. Hapo hapo Jacqueline akainua uso wake na kumtazama babake usoni, na ndipo alipomwona mama yake pia, ambao walimsaidia Jacqueline kuingia kwenye lift na kushuka naye chini wakiwa wamemshika huku na huku. Tafadhali jamani, tupisheni, tuna mgonjwa mjamzito, aliongea mama Jacqueline kwa sauti ya juu akiwaambia watu waliokuwa wametanda mlangoni wakielekea nje. Hata walinzi wa mlangoni sasa walikuwa wamekaa pembeni wakiwapisha watu wanaotoka, maana waliamini kuwa tafrija inaelekea ukingoni. Ni baada ya kuonekana watu wengi wanaondoka zao, nao wakapita bila matatizo yoyote na kuingia kwenye gari ya mzee Nyati Toyota V8. Safari ya hospitali ikaanza. Naam, download SmixApp kuweza kuburudika na simulizi na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment ndani ya SmixApp.
SmixApp, application inayokuletea simulizi, movies, vitabu na makala mbalimbali kutoka kwa wachapishaji mbalimbali. Jinsi ya kudownload SmixApp. Ingia Play Store, search SmixApp kisha install. Jinsi ya kutumia SmixApp. Kama chapisho limewekwa neno free, basi unaweza kufungua sehemu zote ndani yake bure kabisa.
Hakuna mtu ambaye angeweza kuniona kwa muonekano wa nje.
Kama chapisho limeandikwa bei, fungua ndani na unaweza kukuta sehemu ambazo ziko free na ukazifungua bure kabisa. Pia unaweza kubadilisha lugha kwa kwenda setting kisha lugha, chagua Swahili.
Walipofika pale nje, inspekta na askari wake wakatanda eneo lote kuzuia sehemu zote za kutokea, wakiamini lazima watamkamata yule mzee aliyetoa milioni 1, huku wakiwatuma askari watatu waende kule juu wakazuia watu wasiingie chooni, na ye mwenyewe Inspector Johnson akaelekea ukumbini kuwajulisha wakina mkuu wa mkoa na mzee Mwaijagi juu ya kifo cha mzee Alex na walinzi wake. Upande mwingine wa baa ya Mwenge Pub, Dennis alikaa sana pale akimsubiri mke wake, lakini ikapita nusu saa bila kumuona Jacqueline. Mwanzo hakupata wasiwasi, lakini aliingiwa na wasiwasi baada ya dakika 5 mbele alipoona magari ya polisi yakiingia kwa fujo eneo la jirani na pale, yani Kosovo Hotel. Hapo ndipo alipokumbuka mke wake. Dennis akachukua simu yake na kumpigia mke wake. Simu iliita kidogo ikapokelewa. Upo wapi wewe? Kumechafuka huku, wahi tuondoke, aliongea Dennis baada ya simu yake kupokelewa. Samani kaka, huyu dada mwenye hii simu ni nani wako? Dennis alikutana na swali lililoulizwa na mwanamke mwenye rafuzi ya Kikongo kwa mbali. Ni mke wangu, kwani kuna nini kimemtokea? Aliuliza Dennis kwa sauti ya mshtuko kidogo, akisimama kutoka kwenye kiti. Usishtuke kaka, mkeo ameshikwa na uchungu na tumemsaidia kumkimbiza hospitali ya Muhimbili. Hapo Dennis akaonekana kushangaa waziwazi huku akichomoka pale Mwenge Pub kama chizi, akiingia kwenye gari lake na kuondoka kwa mwendo wa spidi ya ajabu sana, akishika uelekeo wa Morocco. Jikaze mama, mume wako yuko njiani anakuja, aliongea mama Jacqueline huku akisaidiana na mume wake kumshusha Jacqueline kwenye gari. Ni baada ya kuwa wameshafika Muhimbili hospitali, huku Jacqueline mwenyewe akiendelea kulalamika maumivu ya uchungu yaliongezeka kila dakika. Bahati ilikuwa upande wao, maana alipokelewa vizuri na muuguzi wa zamu, kisha akapelekwa kwa muuguzi wa zamu katika chumba cha kujifungulia. Baba yake na mama yake walibaki nje ya jengo hilo. Jacqueline ana moyo wa kikatili sana huyo mtoto, aliongea baba Jackie. Wewe si ndio ulikuwa unataka wewe hivyo? Ila amenifurahisha sana alikohifadhi simu na zile risasi, aliongea mama Jacqueline. Wote wakacheka, na muda huo huo wakaliona gari la Dennis linaingia kwa fujo kweli kweli na kusimama mbele ya jengo lile walilokuwepo wao. Wakamwona akishuka na kusogea walipokuwepo wao, huku anatoa simu yake na kupiga. Mara mama Jackie akaona simu ya Jacqueline iliyokuwa mkononi mwa mama Jacqueline ikianza kuita. Dennis akaonekana kuutambua mlio wa simu ya mke wake, akamtazama mama Jack. Akamtazama mama Jacqueline akijaribu kukumbuka kuwa alishawahi kumuona wapi mama huyu, kisha akamtazama mzee Nyati, naye sura yake haikuwa ngeni sana. Samani jamani, nyinyi ndio mliomsaidia mke wangu? Aliuliza Dennis pasipo kusalimia. Wazee hawa wakamtazama, kisha mama Jacqueline akamtazama Dennis. Wewe ndio mume wa yule dada mjamzito? Aliuliza mzee Nyati. Ndio mimi, aliniambia kwamba anaenda kutafuta dawa, sasa nashangaa mnanipigia simu na mnaniambia mpo huku, aliongea Dennis ambaye pombe ilishapungua kichwani mwake. Basi kijana, wacha sisi tukuache hapa na umsubiri mkeo, ila ombi moja tu kijana, aliongea mzee Nyati akimtazama Dennis. Haina tatizo mzee wangu, kiasi gani nikulipe? Aliongea Dennis akitoa pochi yake kutoka mfukoni. Hapana kijana, sina maana ya fedha, nina ombi moja tu kwako, aliongea mzee Nyati huku akitabasamu kidogo na kumtazama mke wake. Okay, haina tatizo mzee wangu, nakusikiliza, aliongea Dennis pasipo kujua waliopo mbele yake ni wakwe zake. Asante kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza, alisema mzee Nyati akijikoza kidogo, kisha akaendelea. Mimi na mke wangu tumefurahi sana kukutana na familia yako. Mke wangu ametueleza kuwa huyu anayezaliwa ndiye mtoto wenu wa kwanza. Kama hautojali, naomba jambo moja tu. Kama atazaliwa mtoto wa kiume basi mwite Francis, na kama akizaliwa wa kike basi mwite Rufina. Alimaliza kuongea mzee Nyati na kutulia akimtazama mkwe wake. Usijali mzee wangu, tena mke wangu atafurahi sana sababu babu yake mzaa baba yake anaitwa Francis, na hilo la Rufina sijajua, aliongea Dennis kwa uchangamfu sana, wote kwa pamoja wakionekana kuwa wenye furaha, wakiendelea na maongezi kwa kina mzee Nyati wakisahau kuwa walishaaga. Akiwa nyumbani kwake Kinyerezi, mzee Masinde akagaili kabisa hata kwenda kwenye tafrija baada ya wale polisi wawili kumchelewesha kwa maswali mengi ya kipuuzi. Alikuwa sebuleni kwake akinywa pombe kali kwa fujo, huku muda wote akijitukana matusi ya nguoni kiasi cha kumshangaza hata mke wake, ambaye alishindwa kuhoji kitu kutokana na maelewano mabaya ya muda mrefu yaliyoikosesha amani familia hii. Na wakati akiendelea kunungunika na kutukana hovyo hovyo, mara mzee Masinde alisikia simu yake inaita, akachukua toka mezani na kutazama mpigaji. Watakuwa wameshamaliza, alijisemea mzee Masinde huku akipokea simu na kuiweka sikioni. Niambie bwana Mwijage, tafrija imeendaje?
Aliongea mzee Masinde ambaye alitambua kuwa mzee mwenzie tayari ameshatoka kwenye tafrija kutokana na kusikia utulivu wa eneo alilokuwepo Mwaijage, huku utulivu ukiashiria kuwa yupo kwenye gari. Kaka, sijui na bahati gani yani. Maana kilichotokea hapa Kosovo ni zaidi ya matukio yote yaliyowahi kuwapata wenzetu. Aliongea Mwaijage akiwa katika hali fulani vya taharuki. Unataka kusema nini Mwaijage? Aliuliza mzee Masinde katika hali ya wasiwasi, na hapo Mwaijage akamsimulia mzee Masinde jinsi ilivyokuwa, akimweleza tokea walipomwona mzee Nyati akija mbele na kuchangia shilingi milioni 1. Pia akamweleza jinsi walivyopokea taarifa ya kuwa bwana Alex aliyekuwa ameenda chooni pamoja na walinzi wake watatu. Pia akamweleza jinsi alivyopokea taarifa ya kuwa kwa Alex aliyekuwa ameenda chooni pamoja na walinzi wake watatu. Hivyo akamweleza kuwa yeye binafsi anamshukuru sana mwanae Johnson kwa kumpatia ulinzi na kumpakiza kwenye gari, kisha yeye pamoja na mlinzi mmoja aliye naye kuelekea nyumbani. Kwa hiyo umemwona Nyati live? Aliuliza Masinde kwa mshangao uliotawaliwa na wasiwasi. Tena alionekana yupo vizuri na sio wa wasiwasi, ni mtu mwenye fedha zake. Aliongea Mwaijage ambaye alionekana kukata tamaa kabisa ya kukwepa mtego huu wa Nyati. Kwa hiyo Michael Nyati yupo hapa Dar es Salaam? Aliuliza Masinde kwa sauti ya uoga zaidi. Yaani da, kama mzimu vile yani. Sijui kwa nini kumtandika risasi ya kichwa yule mshenzi. Aliongea Mwaijage. Okay Mwaijage, tumebaki wawili. Hebu tukae chini tujue la kufanya. Cha msingi tulie majumbani kwetu huku tunapanga jambo la kufanya. Aliongea mzee Masinde na wawili hao walikubaliana kisha wakakata simu. Niingize maneno yangu kidogo hapa. Wamebaki wawili, kwa hiyo itakuwa ni rahisi hata kuwasiliana kwa njia ya message, kwa sababu itakuwa ikitumwa moja inajibiwa moja. Pengine hiyo inaweza kuwasaidia kukwepa mkasa ambao walijiingizaga miaka kadhaa iliyopita. Ila sijui. Tuendelee. Mwandishi anasema hivi: sina ujanja, inabidi nimshirikishe mwanangu katika jambo hili. Aliwaza mzee Masinde huku akiinua glasi iliyojaa pombe kali. Pumzika kwa amani shujaa. Akaigumia glasi iliyo na pombe kali na kuishusha ikiwa haina kitu, huku amekunja sura yake kwa uchungu wa pombe hiyo. Hapo mzee Masinde alionekana kuwaza jambo fulani kwa dakika kadhaa, kisha akatabasamu huku akijisemea peke yake, Johnson ana akili nyingi sana. Saa 7 usiku ndo wakati ambao Johnson mwenyewe alikuwa anaingia nyumbani kwake Mbezi Beach kutokea Kosovo Hotel, akiwa ameshangaika kukagua watu wote waliokuwa pale hotelini pasipo kujali ni mlemavu au ni mtazamaji. Pia wapangaji wa mle hotelini akakagua chumba kimoja hadi kingine pasipo mafanikio. Huyu mzee ana mbinu nyingi kali sana. Kuna kila sababu za kumsaidia baba, hata kwa kuikiuka miko ya jeshi. Vinginevyo nitampoteza. Kiukweli, licha ya kuwa baba yake alikuwa na tabia zilizoashiria uvunjaji wa sheria za nchi, lakini baba yake huyo alishamfanyia mambo mengi sana ya kimaisha, ukiachilia kumsomesha na kumsaidia kupata kazi hiyo aliyokuwa anaipenda sana ya upolisi, pia kumjengea hii nyumba anayoishi sasa huku Mbezi Beach na kumnunulia gari zuri aina ya Nissan Patrol. Isitoshe, mzee Masinde hakujali kama mwanae ana kazi, yeye alimpatia kiasi kikubwa sana cha fedha mara kwa mara. Nadhani mzee Sudi atanielekeza namna ya kumpata mzee Nyati, aliwaza Johnson. Dennis akiwa amekaa pale nje na wakina mzee Nyati, mara akamwona nesi mmoja akitoka nje na kuwauliza, nyinyi ndio mliomleta dada mzazi usiku huu? Ndio, ni sisi, na mimi ni mume wake hapa. Wa kwanza kuitikia alikuwa ni Dennis, huku ananuka kutoka kwenye benchi alokuwa amekaa pamoja na kina mzee Nyati na mke wake. Hongera sana kaka, mkeo amejifungua salama mtoto wa kiume. Japo hairuhusiwi kwa usiku, lakini nawapeni muda mfupi mkamtazame. Hapo Dennis na wakina mzee Nyati waliruka kwa furaha kubwa sana, wakaongozana na yule nesi mpaka kwenye wodi ya wazazi, chumba cha VIP. Mnaenda wapi nyie? Kwani huu ndio muda wa kutazama wagonjwa? Ilikuwa ni sauti kavu yake kutoka mwanamke aliyevalia kama yule nesi mwingine, huku amekunja sura iliyomfanya azidi kuwa mbaya wa sura, japo kwa mtazamo ni mwanamke mwenye miaka 33 tu ambaye sasa alikuwa ameziba mlango akiwazuia wasiingie hawa watu watatu. Wakabaki wamesimama wakimtazama Jacqueline ambaye alikuwa busy anamkagua mtoto aliyelazwa kitandani.
Nikukumbushe stori yetu ilikuwa wakati Bwana Jacqueline anaendelea kumsimulia Dennis juu ya mambo yaliyotokea mpaka yeye kushikiliwa kwa kosa la kuua watu zaidi ya 20 ndani ya chumba cha kutembelea mahabusu wa kituo kikuu cha polisi. Jacqueline ambaye alikuwa ameilaza mikono yake iliyofungwa kwa pingu za minyororo mapajani mwa Dennis akaendelea kumwelezea kuwa yeye ni muuaji na kwa nini alifanya hivyo. Alitulia kidogo na kumtazama Dennis usoni, maana alimuona kama ana jambo alilotaka kuuliza. Ndio maana yule mzee alilipia ile wodi ya VIP? Na yule nasi ambaye tulisikia kwamba amekuta bafuni amekufa, je, ulimuua pia? Aliuliza Dennis ambaye mpaka hapo alishaanza kumwogopa mke wake. Ndiyo, nilimuua mimi. Tena sio peke yake. Alikuwa na watu wengine wawili. Nadhani unakumbuka alichowafanyia siku ile pale mliporuhusiwa kuja kuniona mle ndani. Aliuliza Jacqueline akimtazama Dennis usoni, anagundua ya kuwa mme wake huyo alikuwa na wasiwasi sana juu yake. Ndiyo, alitudai rushwa. Nadhani hata ulimsikia. Aliongea Dennis ambaye licha kujua ukweli kuhusu mke wake kuwa ni muuaji, lakini alikubali kuwa mke wake aliua kwa sababu. Ndiyo, nilisikia kila kitu. Sasa kama hiyo haitoshi, alitaka kufanya kitu ambacho kama angefanikiwa nisingesahau katika maisha yangu. Aliongea Jacqueline huku anatabasamu. Alifanya nini tena? Aliuliza Dennis kwa shauku. Mume wangu, kuwa mpole nikusimulie. Tunaendelea na simulizi. Baada ya kina Dennis na wazazi wa Jacqueline kumpatia shilingi 10,000 yule nesi aliyewazuia mlangoni, akawaruhusu kuingia ndani ya chumba cha VIP alipokuwemo Jacqueline na mwanae, ambacho kipo kwenye ghorofa ya pili, na yule nesi aliyewaleta akaondoka zake. Wakati huo huo akaingia kijana mmoja aliyevalia koti jeupe. Daktari akasimama nje ya chumba kile akiongea jambo na yule nesi aliyekuwa amechukua shilingi 10,000 kwa kina Dennis. Dennis, mume wangu, tumepata mtoto wa kiume, aliongea Jacqueline akimkumbatia Dennis ambaye alionekana kuwa na furaha kubwa sana. Tutamwita Francis, jina la babu yako, na pia huyu mzee hapa aliyekusaidia na yeye anaitwa na ameomba kwamba tumuite jina hilo. Hapo Jacqueline akamtazama baba yake na macho yake kuungana, mzee Nyati akamfinyia jicho. Nashukuru sana mume wangu kwa kunipa kipaumbele. Jacqueline pia aliwashukuru wale wazee wawili, yani mtu na mke wake, kwa kutumia muda wao kumsaidia. Huku moyoni alishukuru uwepo wa wazazi wake katika tukio hilo na kumshuhudia mjukuu wao, japo Dennis hakujua lolote lile juu ya wazee wale. Wakati wanaendelea kuongea, Jacqueline alimuona yule nesi mkorofi na yule dokta wakisisitizana jambo fulani, huku yule dokta wa kiume akisisitiza muda kwa kuonyesha ishara ya kugusa kwenye kidole chake karibu na nyuma ya kiganja chake. Kisha yule dokta akaondoka na yule nesi akaingia mle chumbani. Haya jamani, muda umeisha, naomba muondoke mama apumzike, aliongea yule mama ambaye hakuwa na sura ya kirafiki na wala ukarimu. Haya dada nesi, tunaondoka zetu, wacha tuagane na mgonjwa, aliongea Dennis akionyesha kuwa ana hamu ya kuendelea kuongea na mke wake, ila kwa upande wa Jacqueline akaona kuna ishara ya hatari mahala pale. Baada ya kuagana na wakina Dennis, Jacqueline akaongea kwa lugha moja ya kificho. Sijui kama nitalala vizuri. Kama ningekuwa na model 99 basi ningeweza kulala vizuri sana. Ndio kinywaji gani hicho mke wangu? Aliuliza kwa mshangao Dennis pasipo kujua aliyeambiwa ameshaelewa. Mume wangu wa vinywaji sio kinywaji, ni mafuta ya dawa ya mbu. Hapo wote wakacheka sana, kisha wakatoka nje ya chumba, huku mama Jacqueline akipenyeza bastola kwenye shuka pamoja na kikasha cha risasi na kiwambo cha kuzuia sauti, pasipo Dennis na yule nesi kuona. Wakina Dennis wakaondoka zao huku akimwachia simu yake, na Jacqueline akamsisitiza Dennis kuwahi kesho asubuhi pamoja na chai na uji, na kumwacha yule nesi akiwa amesimama nje ya chumba kile alichokuwepo Jacqueline na mwanae. Jacqueline akaweka vizuri bastola yake huku akiendelea kumtazama yule nesi ambaye sasa alikuwa ameshika simu yake, akabonyeza namba kadhaa kisha akaiweka sikioni. Hakutumia hata sekunde 5 yule nesi akaongea neno moja tu, tayari. Kisha akakata simu na kuingia kwenye chumba alichokuwepo Jacqueline. Safari alionekana mwenye tabasamu japo lilikuwa la kulazimisha. Samahani dada, japo chumba chako ni VIP lakini kuna mzazi mwingine hapa anaitwa na daktari. Ametoka kujifungua na tunaomba apumzike kidogo hapa wakati tunamtafutia kitanda, aliongea yule nesi ambaye alionyesha dalili zote za mashaka mashaka. Okay, hakuna tatizo, si kwa muda tu, maana kitanda chenyewe ni kidogo hiki, aliongea Jacqueline huku akizidi kumsoma huyu nesi. Kitanda sio tatizo, maana mtakaa pembeni kidogo alafu watoto mtawalaza kitandani. Nadhani haitachukua hata nusu saa kabla hajahama, aliongea yule nesi kisha akatoka nje.
Hapo Jacqueline akachukua bastola yake na kupakia kimkebe cha risasi, kisha akafunga kiwambo cha kuzuia sauti na kuiweka chini ya godoro. Baada ya hapo haraka sana akanyofoa kiuzi kwenye shuka la hospitali na kumfunga mwanae kwenye kidole kimoja cha mguu wa kushoto, ile anamfunika vizuri mwanae aliyekuwa amepitiwa na usingizi. Akaingia yule nesi akiwa amebeba kitoto kilichokuwa kimefunikwa mwili mzima kwa nguo zilizokuwa zinafanana na zile alizokuwa amefunikwa Franci, mtoto wa Jacqueline, akiongozana na binti mmoja aliyejitanda kanga mwili mzima. Karibu na hongera sana, alisema Jacqueline huku akiwa ameachia tabasamu la nguvu sana. Asante sana dada, aliongea yule dada akiachia tabasamu, lakini alionekana kulazimisha lililokuwa limejaa wasiwasi. Yule nesi akamlaza yule mtoto aliyeingia naye pembeni ya mtoto wa Jacqueline. Kitanda kikipatikana atakuja dokta kuchukua, aliongea yule nesi na kutoka nje akiwacha Jacqueline na yule dada mwingine wakianza kupiga stori huku watoto wao wakiwa wamelala. Jacqueline muda wote wa maongezi alijaribu kumtazama kwa umakini sana udada ambaye aligundua kuwa ndani ya kanga kwa chini aliyoivaa alikuwa na suruali ya jinsi. Mzazi, jinsi? Aliwaza Jacqueline huku anamtazama yule dada, kisha akamtazama mtoto aliyekuwa ametulia kimya huku akivilingishwa nguo mwili mzima kiasi cha kutoonekana sura. Eti dada, mbona umemfunika sana huyu mtoto? Si atakosa hewa? Aliuliza Jacqueline, na yule dada akaanza kujiumauma kujibu, lakini hapo hapo akaingia yule nesi akiwa ameshika faili mkononi mwake. Jacqueline Michael ndo nani kati yenu? Aliuliza yule nesi akisoma kwenye faili. Ni mimi hapa, aliitikia Jacqueline. Okay, nifuate, aliongea yule nesi na kuanza kutoka nje. Jacqueline akainuka na kutaka kumbeba mwanae. Mwache mtoto apumzike, alisema yule nesi ambaye alishakuwa ametoka nje ya kile chumba na kusimama nje ya mlango. Jacqueline akamwacha mwanae na kumfuata nesi ambaye alielekea moja kwa moja mpaka kwenye meza moja kubwa sana nje ya ile wadi aliyokuwepo Jacqueline. Wakiwa wanakaribia ile meza, wakapishana yule daktari wa kiume aliyeonekana mida ile wakina mzee Nyati wakiwa kwenye chumba alichokuwa amelazwa. Yule daktari aliwapita kidogo kisha akasimama. Samahani nesi, naenda kumhamisha yule mzazi maana tumeshapata kitanda kingine, aliongea yule dokta kwa sauti ya unyenyekevu sana. Sawa, fanya haraka maana chumba chenyewe tumedandia tu, aliongea yule nesi na kumshangaza sana Jacqueline, kwani yeye anajua anayepaswa kutumwa ni huyu nesi na sio yule daktari ambaye anaonekana kutofahamu nafasi yake ya kikazi. Jacqueline akamwona yule dokta akielekea kule walikotokea wao, lakini hakujali sana. Akaendelea kumfuata nesi ambaye alienda kusimama kwenye ile meza inayotumika kama ofisi katika ile wadi. Kisha yule nesi akaonekana kufanya jambo fulani bila makusudi la kumchelewesha Jacqueline, maana alianza kujishughulisha kwa kupekua pekua mara huku mara kule, akitumia dakika 10 nzima. Mara ikasikika SMS ikiingia kwenye simu ya nesi ambaye alisoma ule ujumbe kisha akamtazama Jacqueline. Haya dada, weka hapa sahihi yako, aliongea yule nesi akimwonyesha sehemu ya kuweka sahihi kwenye fomu moja iliyokuwepo kwenye ile faili iliyokuwepo mkononi alilokuja nalo kuja kumchukua Jacqueline kule chumbani. Hapo Jacqueline akajua kuna namna. Kwa nini asingempa aweke sahihi kule chumbani? Jacqueline aliwaza huku anaweka sahihi haraka haraka, kisha akamrudishia peni yake nesi. Umeshamaliza, wahi ukamtazame mwanao yuko peke yake, aliongea yule nesi akijifanya yupo busy na shughuli zake. Hapo Jacqueline akatembea haraka haraka kuwahi chumbani kwake. Alipoingia mle ndani ya chumba, Jacqueline akakutana na mambo tofauti na alivyoyaacha. Kwanza kabisa hakumkuta yule dada na mwanae. Pili, alikuta mwanae amefunikwa mwili mzima tofauti na alivyokuwa amemfunika yeye. Akawahi na kumfunua yule mtoto. Kwanza alikutana na harufu fulani hivi kali ya marashi ambayo hakuwahi kumpulizia mwanae. Akamfunua miguu, hakuona ile nyuzi aliyokuwa amemfunga kwenye kidole. Pia mtoto huyu alikuwa amekakama akionyesha kuwa alikuwa amefariki muda mrefu uliopita. Mama yangu, Francis kaibiwa, aliongea Jacqueline huku akichana shuka na kujifunga kiunoni mfano wa chupi fulani hivi au kama walivyokuwa wanavaa watu wa zamani. Akavaa gauni lake alilokuwa amelivaa wakati analetwa hospitali, akachukua bastola yake chini ya godoro na kuikoki, kisha akaiviligia kwenye kipande cha shuka, na mwisho akachukua simu yake na kutoka nje ya kila chumba mbio mbio, akaelekea kwenye ile ofisi aliyomwacha yule nesi ambaye alikuwa anahesabu fungu kubwa la fedha. Wewe unaenda wapi? Aliuliza yule nesi kwa sauti ya kubabaika huku anatoka nyuma ile meza akizani anapitiliza kwenda nje, akiacha zile fedha pamoja na simu mezani. Wala usiwe na wasiwasi, nakuja kwako, nimeibiwa mtoto, aliongea Jacqueline kwa sauti ambayo usingezani kuwa ana tatizo kama hilo. We, una uhakika? Hebu acha kusingizia watu. Mtoto aliyemkuta kitandani ndio wa kwako.
Alibwabwaja yule nesi. Dada, naongea kwa mara ya mwisho. Yule dokta na yule dada wako wapi? Aliongea Jacqueline safari akishindwa kuvumilia na kuonyesha hasira. We binti, una kichaa cha uzazi? Ngoja nikuitie walinzi waje waku. Aliongea yule nesi huku akichukua simu yake kutoka mezani, lakini hakuwahi kumalizia hata maneno yake, kwani alikatizwa kwa ngumi nzito ya usoni iliyotua katikati ya mdomo wa yule nesi na kumrusha nyuma ya meza. Kabla yule nesi hajapiga kelele, Jacqueline aliruka meza na kumwahi yule nesi ambaye alishajua kuwa leo ameingia cha kiume. Dada, umekosea sana kunibia mtoto, aliongea Jacqueline akishindilia mguu wake mzima mzima shingoni mwa yule nesi na kubaki amemkanyaga hapo hapo. Akaichukua simu ya yule nesi ambaye alikuwa anahangaika kutafuta pumzi kutokana na mguu wa Jacqueline kukita na kushindilia kwenye shingo yake. Jacqueline akabonyeza simu ya yule nesi akitazama kwenye ukumbi wa SMS, akaiona SMS ya mwisho ilikuwa imeandikwa, mtoe hapo njiani sisi tupite. Hapo Jacqueline akaipigia ile namba, ikaita kidogo tu na kupokelewa. Ndio tunatoka kwenye hili jengo. Vipi, kuna issue? Iliongea sauti ya kiume, na hapo Jacqueline akakata simu na kumtazama yule nesi ambaye alikuwa anaonyesha ishara ya kumwomba msamaha akishindwa kutoa sauti huku macho yake yakiwa yamemtoka kweli kweli. Hufai kuishi shetani wewe, aliongea Jacqueline na kuinua mguu wake na kushusha shingoni mwa yule nesi na kufuatiwa na mlio wa kuvunjika kwa mti mkavu ambao ulimfanya nesi yule aanze kutupatupa miguu yake kama mtu mwenye ugonjwa wa kifafa, huku damu zikimtoka mdomoni na puani, ulimi na macho yamemtoka. Jacqueline akaiacha simu ya nesi na kuondoka mara pale kuelekea chini ya gorofa, huku akasikia simu ya nesi ikianza kuita. Jacqueline wakati anashuka ngazi kwa tahadhari, ile bastola yake iliyovilingishwa kwenye shuka ikiwa mkononi, alitazama mlango wa kutokea nje na kuwaona watu wawili, yaani yule dokta na yule mwanamke wakianza kutembea kuelekea nje kabisa. Washenzi nyie, mmekwisha, aliongea Jacqueline kwa sauti ya chini. Hapo Jacqueline akapandisha juu mpaka kwenye meza ya yule nesi ambaye sasa alikuwa ameshatulia kakata roho. Akachukua lile faili ambalo alielekezwa kwamba aweke saini yake na kuliweka kwenye ile nguo aliyokuwa amejifunga ndani. Kwa upande wa Dr. Feki na mzazi wake wa uongo, baada ya kupiga simu kwa nesi aliyowasaidia kupata mtoto wa kumtolea kafara kwa kiasi cha shilingi milioni 5 bila kupokelewa simu hiyo, wakaendelea kutembea kuelekea kwenye maegesho ya magari wakizani labda simu hiyo ilijipiga yenyewe. Ukweli ni kwamba huyu kijana Anson na mwanadada Nuru ni watu wanaojihusisha na shughuli za uchimbaji wa madini huko Tunduru mpakani mwa Msumbiji, na baada ya kuona kuwa dili zao haziendi sawa, ndipo walipoenda kwa mganga kutafuta suluhisho, na mganga akawaambia kuwa wampelekee mtoto mchanga kwa ajili ya kusafisha nyota zao, na sharti ni kwamba mtoto huyu lazima awe mzima na sio amekufa. Hapo wawili hao wakamtafuta nesi huyu ambaye wanamfahamu toka siku nyingi sana na alishawahi kuwasaidia mara moja, lakini ilikuwa ni kupata mtoto mfu. Lakini safari hii waliambiwa kwamba mpeleke mtoto mzima ili akauawe kule kule kwa mganga, na walifanikiwa kuiba mtoto. Sasa wakiwa na uhakika, walikuwa wanaelekea kwenye gari lao aina ya Toyota Starlet, na walipolifikia wakaingia ndani ya gari lao na kuliwasha, kisha wakaanza kutoka nje kulifuata geti kubwa la kutokea nje. Bahati nzuri kwenye geti la kutokea hapakuwa na upekuzi mkubwa, wakarudisha kadi ya maegesho ya gari na kuruhusiwa kupita. Yau, tumefanikiwa, alishangilia Nuru kwa sauti kubwa baada ya kuliachia geti kwa hatua kadhaa iliyomshtua mtoto France ambaye alishtuka na kuanza kulia, lakini ghafla akashangaa kumwona msichana mmoja akiwa amesimama katikati ya barabara. Amson akakanyaga breki kwa nguvu sana na kusimama. Wote wakamtazama yule mwanamke ambaye alikuwa ameshika kitu kilichovilingishwa na upande wa nguo nyeupe, huku muonekano wake kama mtu asiye na akili timamu kutokana na nywele zake kuwa timtim na miguuni hakuwa na viatu. Licha ya kunusulika kugongwa, lakini cha kushangaza yule mwanamke alikuwa ameachia tabasamu ambalo utazani ni tabasamu la mjumbe wa kuzimu. Hapo Anson akashuka kutoka kwenye gari kwa hasira kali sana. Wembwa koko, embu pisha hapa kabla sija kupasua pasua, aliongea Amson akimsogelea kwa kasi sana yule mwanamke ambaye bado alikuwa amesimama mbele ya gari, lakini tabasamu lilikuwa limeshayeyuka usoni mwake. Nimechoka kuua, naomba unipatie mwanangu, alisema mwanamke yule kwa sauti kali ya chini chini. Hapo Amson akamkumbuka huyu dada kuwa ndiye waliyemwibia mtoto. Nuru naye aliyekuwa amekaa siti ya nyuma alishamtambua huyu mwanamke.
Hapo Amson akaona kimeshanuka, swala ni kuingia kwenye gari na kumgongelea mbali kisha waondoke zao. Hapo Amson akageuka na kurudi kwenye gari, lakini hakuwahi kufikia mlango wa gari hilo. Akashtukia ameshashikwa bega na yule mwanamke, kisha kwa kitendo cha haraka sana yule mwanamke akamvuta nyuma Amson aliyejibwaga chini. Hapo yule mwanamke akazima gari na kuchomoa ufunguo wa gari hilo, na Amson akajiinua haraka sana kumfuata Jacqueline Michael Nyati kwa lengo la kumtandika ngumi, lakini kwa wepesi wa haraka sana Jacqueline akaikwepa na kusababisha Amson ajibamize kwenye gari lake. Wakati wote ilisikika sauti ya mtoto Francis ikilia, "Sikia kaka, mpaka sasa kifo chake kitakuwa cha maumivu makali sana," aliongea Jacqueline kwa sauti ambayo kama ungesikia ungezani anatania. Lakini Amson kama mtu asiyeamini maneno aliyoongea Jacqueline, alijaribu kurusha tena ngumi, lakini safari Jacqueline hakukwepa kama mwanzo. Akatumia mkono ule ule aliyoshikia funguo na kuupeleka usoni mwa Amson na kutua usawa wa jicho lake la kushoto, ambapo Amson alihisi kitu chenye ncha butu kikipenya kwenye jicho lake na kusababisha maumivu makali, na ghafla jicho hilo likatandwa na giza. "Mama, nakufa!" alipiga yowe Amson huku akiinama na kujiziba jicho lake lililotobolewa na ufunguo wa gari. "Nimekwambia leo utakufa kwa uchungu sana," aliongea Jacqueline huku akiwa amemwinua Amson aliyekuwa ameinama kashikilia jicho lake la kushoto na kumvutia mlango wa nyuma wa gari kisha akaufungua. "Dada, samani, naomba usiniue, mtoto wako huyu hapa," aliongea Nuru kwa sauti ya uoga iliyotawaliwa na kilio cha uoga. Lakini Jacqueline ni kama vile hakusikia. Alimnyoshia mkono wake uliokuwa umekamata bastola iliyoviringishwa kwenye kipande cha shuka, akamwelekezea mdomoni na kuizamisha mdomoni mwa huyo mwanamke. "Tafadhali dadangu, tusamee, usimu." Amson hakumalizia maneno yake, alishuhudia mwanamke wake akifumuliwa kichwa na ubongo ukitokea kisogoni na kutapakaa kwenye kioo cha nyuma cha gari hilo. "Sijawahi kukutana na mwanamke katili kama wewe," aliongea Amson akijaribu kufurukuta ili akimbie, lakini mkono imara wa Jacqueline ulikuwa umemkamata vyema kabisa. "Sidhani kama dunia itanihesabia kuwa mimi ni katili kwa kuoa nyima katili kuliko mimi," aliongea Jacqueline akimwinamisha Amson na kumkandamiza chini, kisha akaiweka bastora kwenye mgongo wa kijana huyu karibu na kiuno, kisha akafyatua risasi moja iliyopenya kwenye sehemu ya mwili wa kijana huyu. "Mama, nakufa!" alipiga yowe la uchungu kijana Amson ambaye alijua kuwa ameingia choo cha kike. Wanaume waga wanalia kimya kimya, aliongea Jacqueline huku akimuongeza Amson risasi ya bega na kumfanya Amson aliyekuwa anaongea kama mtoto aliyeadhibiwa kwa kuwa ameiba mboga. "Nisamee mama yangu, ni shetani tu. Alinipitia, haikuwa akili yangu." Kelele za Amson ziliwafikia walinzi wa geti la kutokea Muhimbili hospitali, ambapo walipiga simu kituo cha polisi kilichokuwepo mle ndani ya hospitali hiyo kubwa ya taifa. Jacqueline akaendelea na kazi yake, akamwongeza risasi ya kwenye goti. Tafadhali nimaliziwe mwanamke shetani wewe, aliongea Amson kwa sauti iliyojaa uchungu mkubwa, akisahau shetani wake akiuona wa Jacqueline. "Usijali, nitakuua tu, lakini nataka ufe taratibu," aliongea Jacqueline huku akimshika yule kijana mwizi wa mtoto na kumwinua, kisha akamshindilia ule ufunguo wa gari shingoni mwake na kuikandamiza yote kwenye kona, ikagota kwenye kishikio na kusababisha damu ziruke kama kuna bomba lenye kasi kubwa ya maji limetoboka. Alilalamika kwa mikoromo ya ajabu iliyoashiria kuwa jamaa anaelekea kukata roho. Jacqueline Nyati akamchukua mwanae kisha akaanza kutembea kuelekea upande wa Diamond Jubilee, akiliacha gari la mwenye gari pale pale, huku funguo ya gari ikiwa shingoni mwa Amson. Baada ya kuhakikisha kwamba ameshafika mbali, Jacqueline akachomoa simu yake sehemu alipokuwa ameiweka ni kwenye nguo aliyokuwa amejiviringisha ndani, na baadhi ya makabila wanaita chikwinda. Akapiga simu kwa baba yake na kumsimulia kilichotokea na kumwomba msaada kwa kuja kumchukua. Baada ya kutembea hatua chache, Jacqueline akainua gauni lake na kuhifadhi simu yake huku akichomoa lile faili alilolichukua mezani kwa yule nesi mwizi wa watoto.
Jinsi ya kulipia ndani ya SmixApp. Ukiona chapisho limeandikwa bei, hicho ndicho kiasi ambacho utatakiwa kulipia ili kufungua sehemu zote zilizopo ndani yake. Fungua chapisho kisha gusa sehemu ambazo hazijaandika free. Kama hauja log in, itakutaka ulog in kwanza. Bofya ingia, kisha Bofya sign in with Google. Chagua email iliyopo kwenye simu yako, utakuwa umelogin. Rudi kwenye chapisho ulilotaka kulipia, kisha gusa tena sehemu ambayo haijaandikwa free, kisha itakwambia unatakiwa kununua kufungua sehemu zote zilizobakia. Bofya nunua. Itakupeleka sehemu ya kuchagua njia ya malipo. Chagua mtandao unaotaka kutumia kulipia, kisha andika namba yako ya simu ukianza na 255, kisha namba yako bila kuweka sifuri ya mwanzo. Utakuja ujumbe ukikwambia ingiza namba yako ya siri ya M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money kukamilisha malipo. Hapo ingiza namba yako ya siri kisha bofya OK. Kama una salio italipia na hapo sehemu zote kwenye chapisho husika zitafunguka. Tambua, hata kama namba unayotaka kulipia haipo kwenye simu yenye application, wewe ingiza namba hiyo kwenye application, kisha ujumbe utakuja kwenye simu yenye namba uliyoandika ukikwambia ingiza namba ya siri kulipia. Naam, ingiza namba ya siri, italipa na sehemu zote zitafunguka ndani ya chapisho husika. Njia hii ndiyo inayoweza tumika kwa watu walio nje ya Tanzania na wana watu wao Tanzania. Wasiliana na mtu wako, mweleze kuwa unataka kulipia kwenye app, utaweka namba yake na yeye muda huo huo atapewa ujumbe kuwa aingize namba ya siri kulipia. Akiweka namba ya siri na kama ana salio, basi italipa na wewe sehemu zote zitafunguka kwako wewe uliyeweka namba kwenye application. Kwa msaada zaidi na ikiwa huna mtu Tanzania, basi wasiliana nasi WhatsApp namba au piga 255742 33 33 01, tutakusaidia.
Wakati huo Dennis alikuwa sebuleni kwake akinywa bia nyingi sana, akionekana ni mwenye furaha kubwa sana usiku ule, huku akimpigia simu rafiki yake Mahadhi ambaye leo alikuwa amewahi nyumbani kwake mapema sana, ni baada ya kukasilishwa na kitendo cha jana cha kuzinguliwa na Janet. Dennis akamwelezea Mahadhi juu ya mke wake kujifungua mtoto wa kiume, wakipanga wataenda pamoja saa 6 mchana kumtazama. Wakati huo Dennis akipanga kuwahi saa 12 za asubuhi, lakini wakati anaendelea kunywa pombe akaona simu ya mke wake ikiita. Wewe bado hujalala tu? Aliuliza Dennis baada ya kupokea simu ya mke wake. Nitaka nihakikishe kama upo nyumbani au baa, alitania Jacqueline alionyesha kuwa yupo sehemu tulivu sana. Sina ujanja huo, nipo tu hapa nyumbani. Vipi, anahitaji mtoto au kamelala? Aliongea Dennis huku akicheka cheka. Ni wazi alijawa na furaha kubwa mno. Kamelala, ila amesema acha kunywa pombe sasa ulale, aliongea Jacqueline akimtania mume wake. Waliongea mengi na Jacqueline alimweleza Dennis kuwa yeye ameomba kuhamishiwa hospitali ya Matumaini ya Dr. Stella kutokana na huduma ya kule kutokuwa nzuri kwake na kwa mtoto. Sasa usiku huu ruksa amekupa nani usiku huu? Aliuliza Dennis kwa mshangao. Wameniachia tu akaniambia niseme nilizalia nyumbani. Hapo Jacqueline akamsisitiza Dennis kuwa kesho akija aseme hivyo kuwa alizalia nyumbani. Siku ya pili magazeti mengi na maredio bila kusahau televisheni zote zilitangaza kuhusu mauaji yaliyotokea Kosovo Hotel. Watu walionekana wakiwa wamesimama vikundi vikundi wakijadili swala hilo, hata waliopo maofisini, viwandani, masokoni, hata wanafunzi mashuleni walikuwa wakizungumzia swala hilo. Saa 2 asubuhi Inspector Johnson akiwa ofisini kwake akijiandaa kwenda kupokea taarifa ya uchunguzi wa mauaji ya mzee Alex na walinzi wake watatu, alipokea taarifa ya mauaji yaliyotokea jana usiku hospitali ya Muhimbili ndani ya wodi ya wazazi na nje ya hospitali hiyo. Hapo inspekta akaona ni bora awahi huko hospitali kupata maelekezo ya kina juu ya mauaji hayo. Nusu saa baadaye Inspector Johnson akiwa na askari wake 7 alifika hospitali ya Muhimbili na kukutana na askari wa zamu aliyekuwepo jana usiku mwenye cheo cha koplo. Maelezo yake yalikuwa ni mafupi tu kuwa jana akiwa amekaa pale kituoni na wenzake wawili alipokea simu kutoka kwenye geti kuu la kutokea magari kuwa kuna gari limesimama.
Ila inasikika sauti ya mtu anapiga kelele akiomba msamaha sambamba na sauti za mtoto mchanga, na ndipo walipoenda na kukuta vijana wawili wa kike na wa kiume wakiwa wameuawa. Tukapiga simu kituo cha Sanda Bridge, wakaja polisi wa doria na kukagua miili ya marehemu wote wawili. Kisha wakaingiza ndani miili na kwenda kuhifadhiwa sehemu husika. Aliendelea kusimulia yule kopro wa polisi akisema kuwa saa 8 usiku walipokea taarifa nyingine kutoka chumba cha wazazi kwamba kuna nesi amekutwa ameuawa kwenye sehemu ya ofisi ya wadi hiyo ya wazazi. Walichofanya wao ni kumhoji nesi mwenzie ambaye alikuwa jengo la chini upande wa mapokezi. Alichoeleza mwenzie ni kwamba mara ya mwisho alimuona mwenzie akiongea na watu watatu waliokuwa wamemleta mwanamke kujifungua. Kisha yule nesi akaanza kuongea na mtu mwingine ambaye ni daktari. Lakini alikiri kuwa daktari hakuwahi kumuona pale kwenye jengo la wazazi. Na baadaye akaona wale watatu wakitoka na kuondoka zao wakiwa na magari mawili tofauti. Nusu saa baadaye nikiwa nasinzia nikasikia mlio wa simu, nikachungulia nikamwona yule kaka aliyekuwa amevaa koti la kidaktari akiwa ameshalivua na yupo na mwanamke mmoja hivi amembeba mtoto mkononi. Na yule kaka akaongea na simu akisema, ndio tunatoka kwenye jengo hili, vipi kuna issue? Alisimulia nesi yule akielezea tukio alivyoliona yeye, akaendelea kusimulia kuwa baada ya hapo hakuwajali tena, maana aliwaona akitoka nje ya jengo hilo la wazazi kisha wakapotelea kwenye magari, na dakika mbili baadaye akawaona wakitoka. Nesi yule alieleza kuwa saa 7 za usiku alipandisha gorofa ya pili ili amshtue mwenzie awapatie wagonjwa dawa, ndipo alipomkuta ameshauawa. Kitu cha kushangaza, hapakuwa na ripoti yoyote ya kuonekana kwa fedha. Pia yule polisi akaeleza kuwa tukio jingine ambalo hakuweza kulitambua vizuri, kuna mwanamke mmoja amekimbia na kuacha maiti ya mwanae kitandani, na mbaya zaidi hakuna kumbukumbu yoyote iliyoandikwa juu ya mwanamke kulazwa chumba hicho cha VIP. Pia yule koplo alimkabidhi Inspector Johnson simu tatu za marehemu wote. Okay, naomba vipimo vya alama za vidole katika miili ya marehemu, aliongea Inspector Johnson ambaye alionekana kuchanganyikiwa na tukio hilo ambalo mpaka hapo ni tukio moja. Nadhani inspector huyu atakuwa anachanganyikiwa zaidi mara baada ya kujua usiku huo huo kule Kosovo Hotel yalitokea mauaji, na kama anamfahamu muuaji ni huyo huyo anaitwa Jacqueline Nyati, na kama vipimo vitaonyesha kwamba ni yeye, vipi aliwezaje kutoka kuua alafu akaja kujifungua? Kwa sababu inaonekana huyo mtoto alikuwa ameibiwa. Nini kiliendelea? Johnson Inspector anaendelea kupata wakati mgumu. Yaliyoendelea, hakikisha unakutana nami katika sehemu inayofuata. Kumbuka tumebakiza maadui wawili na tunatakiwa tuwaue ili tuweze kukamilisha kazi. Ni kazi ya Dada Mdunguaji. Kutana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu, yes, msimu wa pili wa simulizi Dada Mdunguaji. Mtunzi akiwa ni Edgar Mbogo, msimuliaji ni Kanemi Director Owen. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo.